Kwa mfano kama kwa Wamasai, ukitaka ukienda kwa mchawi ndo upate ng'ombe, atakwambia nani kwa hiyo boma yenu, nani tajiri au nani ana ng'ombe wengi. Sema kwa mfano Yamat ndo ana ng'ombe wengi. So unaenda bomani mwake like, usiku saa 8 usiku na mtu asikuone, maana masharti ya wachawi, ukiona na mtu uchawi unaisha nguvu. Unachukua, unakusanya mavi ya ng'ombe, si unajua zizini hapo, unakusanya, unasimama juu, unaoga uchi saa 8 usiku. Hey, uchawi kazi.
Wala, la, la.
Ah, jamani, tuache uvivu, tutafute tu pesa.
Sasa hiyo yote hiyo hata ukupatikana walai hapo si unaweza uliwa.
Utachapwa. Utachapwa.
Eh, sasa inawaka aje? Sasa nimeenda kuoga, sasa nimeenda uchi kabisa. Na ng'ombe hata wakiniona wanipige pembe.
Ah. Sasa ukishaoga, unajua mambo ya kichawi ni mambo ya kiimani zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tayari una hiyo imani ya kuwa hicho kitu nikifanya kama nilivyoambiwa na huyu mchawi kitafanyika, kitafanyika. Kwa hiyo unapata huyo mtu ashaoga hapo, ameenda, hamna mtu ambaye amemkuta. Baada ya wiki moja, mbili, tatu, ashaanza kupata, yani wale ng'ombe, labda alikuwa na ng'ombe wawili, wamezaa nini nini, kidogo kidogo, yule ambaye aliogea bomani mwake anafilisika, yeye anapata hizo mali. Tena anaweza akafa kabisa.
Kwa hivyo wewe mwenye ni mambo ya like unatoa nyota kutoka huyu unachukua hii.
Eh, unachukua nyota ya mtu, na hayo mambo kiukweli mi nimeyashuhudia.